Naitwa Bernard Konga, mkurugenzi mkuu wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Tuko hapa mkoani Mbeya kwenye maonyesho ya Nane Nane kitaifa ambayo yanahitimishwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulikuwepo tangu tarehe 1 wakati maonyesho haya yanaanza na mpaka yanahitimishwa. Na tuko maeneo mengi. Morogoro tupo, Dodoma tupo, Lindi pia tuko na Mwanza tupo. Nini tunakifanya katika maonyesho haya? Kubwa ni mawili. Moja, kutoa elimu ya bima ya afya, lakini pili, kutoa ushauri wa kitaalamu kuhusu masuala ya usuyo afya. Sasa naanza na hili la pili. Tunafahamu watu wengi hatuna utaratibu wa kufanya check up ya afya zetu. Kwa kama Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya tumeweka hiyo kama sehemu ya kurudisha kwa wanachama, kwa Watanzania kwa ujumla. Basi mtu anafika bure, anapimwa mambo fulani fulani, magonjwa fulani fulani ambayo tumekubaliana, na lengo ni kumshauri ili kama kuna tatizo aweze kuchukua hatua kwa mapema, asisubiri mpaka kuugua. Lakini la kwanza kubwa na la muhimu, tunatoa elimu ya bima ya afya. Tunafahamu bima ya afya elimu bado inahitajika sana kwa Watanzania kwa ujumla wake, sababu wengi bado bima ya afya wanaamini bado sio ya kwangu. Lakini sasa tulipofika ndio namna pekee iliyokubalika kitaifa na kimataifa katika kusimamia huduma za afya kwa wananchi wa nchi yoyote. Kwa sisi kama taasisi ambayo tuna zaidi ya miaka 20 kwenye soko, ni jukumu letu kuhakikisha kwamba ujumbe huu unafika katika ukamilifu wake kwa Watanzania. Kwa katika hizi siku 8 tumekuwa kwenye hayo maeneo kubwa tukielezea namna gani mfuko unaweza kuhudumia Watanzania wa marika yote, kuanzia mtoto anayezaliwa leo mpaka mzee wa zaidi ya miaka 100, wote tunaweza kuwajumuisha. Utakumbuka tulianza na watumishi wa umma peke yao, lakini sasa hivi tuna makundi mbalimbali tunahudumia, mathalan watoto chini ya miaka 18, wanafunzi waliopo masekondari na vyuoni, wakulima, wajasiriamali kwenye makundi yao, na makundi mengine mengi. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa elimu hiyo na kuhakikishia kwamba kwa kuchagua kuja Mfuko wa Taifa wa Bima Afya watakuwa hawajafanya kosa. Zaidi watajikuta wameingia kwenye utaratibu mzuri. Mpaka sasa kama mfuko tunahudumia wanachama 4,500,000. Hao ni wanachama wachangiaji, lakini pamoja na wale wategemezi wao. Lakini idadi hii ukilinganisha na takwimu zinaonyesha tuko milioni 60, bado utaona ni ndogo. Lakini impact yake ya uwepo wa mfumo wa bima ya afya hususan Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ni kubwa sana. Vituo vingi sasa hivi vinaendeshwa kwa kutumia mapato yatokanayo na bima ya afya. Kwa hiyo tunalolielezea hapa sasa ni kwamba hebu wanachama wengi, wananchi wengi zaidi tujiunge, tuwe na nguvu ya kuendesha mfumo huu wa mfumo wa afya kupitia bima ya afya. Lakini kubwa zaidi, serikali ina malengo mazuri na watu wake. Na hapa inazungumza swala la bima ya afya kwa wote. Wengi tumekuwa tukilisikia. Kwa hiyo tumetumia fursa hii pia kuelezea Watanzania nini serikali inawaza huko mbeleni, kwamba kila Mtanzania ana bima ya afya. Ndani ya serikali majadiliano yanaendelea kuona namna bora kuweza kuwajumuisha, lakini ni vyema elimu hii sasa ikaanza kutolewa na kutoa kwa mifano na kuonyesha wale ambao kwenye bima ya afya wananufaika na yapi. Kwa kweli ni manufaa ni mengi ukizingatia kama mfuko tuna vituo zaidi ya 8,500 ambavyo tumevisajili nchi nzima, na vituo hivi ni vya serikali, vya taasisi binafsi, lakini mashirika ya dini. Vimetapakaa kuanzia ngazi ya zahanati mpaka hospitali ya taifa. Kwa hiyo tumekuwa tukiwaelezea wananchi na wengi kwa kweli wameelewa, wamepata mwamko huo, na tumeona sasa wakija kwa siku ya pili kuja kutaka kujiandikisha na kupata utaratibu wa kuweza kujiunga. Nitoe rai kwa Watanzania wote. Kwa bahati mbaya leo ni siku tunakaribia kumaliza maonyesho haya, na maonyesho haya yanafanyika mara moja kwa mwaka. Lakini ofisi sisi tunazo ambazo zinafanya kazi siku zote za kazi, Jumatatu mpaka Ijumaa. Karibuni kwenye ofisi zetu Tanzania nzima, mikoa yote tunazo ofisi. Dar es Salaam ziko ofisi 3, Kinondoni, Ilala na Temeke. Karibuni sana tuweze kuwapa elimu. Lakini pili, nje ya hapo, ukiingia kwenye website ya mfuko utakuta elimu yote iko pale, mpaka unaweza kufanya application ya kuwa mwanachama bila kufika ofisini kwetu. Lakini tatu, tunacho kituo cha huduma kwa wateja ambacho unaweza kupiga simu bure, simu namba 199. Utakutana na watumishi wenye weledi, watakusikiliza, watakushauri. Mwisho wa siku ukihitaji, basi karibu tena, utarudi ofisini au tutamalizana kupitia njia hiyo ili uweze kujiunga na utaratibu huu, sababu utaratibu huu ndio umethibitika kwa utaratibu mahususi, na pia kama nchi tunaona ndio mwelekeo sahihi. Kupitia utaratibu huu tukiwa wengi, tutakuwa na uwezo wa kujihudumia sisi wenyewe na serikali yetu ikaenda kwenye maeneo mengine, na hapa tunazungumzia kwenye maeneo mengine ya kipaumbele, sababu michango yetu itatutosheleza.
Tukiamini kwamba sio wote tutaumwa, mmoja wetu atakayeumwa tutamgharamia na michango yetu. Kesho nikiumwa basi mwingine atatugharamia. Na ndio dhana kubwa ya bima, inataka tuwe wengi na Watanzania tuko wengi, mtaji tunao. Nitoe rai kwa Watanzania kujiunga na bima afya, kujiunga na mfuko wa taifa wa bima afya ili tuweze kushiriki katika ujenzi wa nchi yetu, swala ambalo Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan amekuwa akituelekeza huko kutaka nchi hii basi iende kufika kwenye uchumi wa juu zaidi, na hatuwezi kufika kama tutakuwa taifa ambalo hatuna uhakika kupata matibabu. Kupitia bima afya, mgonjwa anakuja bila hodi, basi tutakuwa na uhakika kupata matibabu na kushiriki kwenye shughuli za kiuchumi na kujenga nchi yetu kuelekea kule ambako serikali yetu inataka tufike.
Kitu kikubwa duniani ni kulima mashamba kwa taifa